Alright. Msanii maarufu wa muziki nchini Tanzania, Billnass, ambaye pia ni mume wa nyota wa Bongo Flava Nandy, maarufu kama The African Princess, amezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutoa kauli inayowashangaza mashabiki wake wengi. Kupitia ujumbe wake, Billnass amedai kuwa wimbo mpya wa Halo utakuwa kazi yake ya mwisho kabisa kufanya pamoja na Nandy, jambo ambalo limewaacha wengi wakijiuliza iwapo kweli safari ya ushirikiano wa wanandoa hao wawili imefikia mwisho au ni sehemu ya kampeni ya kuitangaza kazi yao mpya. Hii ni Yode Media na mimi ni John Mabanza. Karibu. Ladies and gentlemen, karibuni sana kwenye makala yetu ya leo. Kama kawaida, mimi ni John Mabanza nikikuletea habari, uchambuzi na matukio mbalimbali yanayozungumzwa zaidi kwenye ulimwengu wa burudani. Kama bado hujajiunga na familia ya Yode Media, huu ndio wakati wako. Tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe, like, comment na share ili uwe wa kwanza kupata habari zote muhimu za mastaa unaowapenda kutoka Tanzania, Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Leo tunakuletea moja ya stori ambayo imechukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii ndani ya saa chache zilizopita. Stori hiyo inamhusu msanii Billnass na mke wake Nandy ambao kwa miaka kadhaa wamekuwa wakitazamwa kama moja ya wanandoa wenye ushawishi mkubwa katika tasnia ya muziki wa Tanzania. Kupitia ujumbe wake ulioenea kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, Billnass amesema kuwa wimbo mpya unaoitwa Hello ndio utakuwa kazi ya mwisho kushirikiana na Nandy. Katika ujumbe huo, Billnass aliwakumbusha mashabiki kwamba yeye na Nandy wamewahi kufanya nyimbo kadha zilizopata mapokezi makubwa kutoka kwa mashabiki. Miongoni mwa nyimbo hizo ni Bugana, Dumi, Bai na Totorimi ambazo zilifanya vizuri katika majukwaa mbalimbali ya muziki. Hata hivyo, licha ya mafanikio ya nyimbo hizo zote, Billnass amesema kuwa hakuna kazi waliowahi kuifanya pamoja inayofikia kiwango cha ubora wa wimbo huu wa Hello. Kauli hiyo imezua maswali mengi kwa mashabiki. Wengi wanajiuliza kwa nini wanandoa hao wanaamua kusitisha kufanya kazi pamoja, ili hali nyimbo zao zimekuwa zikifanya vizuri kila wanaposhirikiana. Kwa mujibu wa maelezo yake, Billnass anasema maandalizi ya wimbo huo yalifanyika kwa umakini mkubwa na kwa uwekezaji wa hali ya juu. Ameeleza kuwa produsa wao anayejulikana kwa jina la Zombie alilazimika kununua vifaa vya programu mpya za kisasa za kutengeneza muziki ili kuhakikisha kwamba mradi huo unafika viwango vya juu kabisa vya kimataifa. Billnass amesisitiza kuwa lengo lao halikuwa tu kutoa wimbo mwingine wa kawaida, bali kuonyesha kiwango cha juu cha ubunifu na kutoa kile anachokiita somo la muziki mzuri kwa mashabiki na wadau wa tasnia ya muziki. Kauli hizo zimeongeza hamasa kubwa sana kwa mashabiki ambao sasa wanasubiri kwa hamu kusikia kile kinachoandaliwa ndani ya wimbo huo. Yaani, kwa hali hiyo pametokea mgawanyiko mkubwa sana. Baada ya ujumbe huo kusambaa, mashabiki wameonekana kugawanyika katika mitazamo tofauti. Kundi la kwanza linaamini kuwa huenda Billnass amekuwa mkweli na kwamba ukweli huo unaweza kuwa mwisho wa kolabo kati yake na Nandy. Wapo wanaosema huenda wawili hao wameamua kila mmoja kujikita zaidi katika safari yake binafsi ya muziki ili kutoa nafasi kwa ubunifu mpya. Lakini upande mwingine wa mashabiki unaamini kuwa kauli hiyo ni mbinu ya kibiashara inayolenga kuongeza hamasa kuelekea uzinduzi wa wimbo huo. Kwa mujibu wa mashabiki hao, si jambo la ajabu kwa wasanii kutumia kauli za kushtua ili kuvutia umakini wa watu kabla ya kuachia kazi mpya. Wengine wamekumbusha kwamba mara nyingi mastaa wa muziki duniani hutumia mikakati ya aina hiyo ili kuongeza mazungumzo kuhusu kazi zao. Je, ni kweli ni mkakati wa kimasoko? Tujiulize swali hilo. Swali kubwa ambalo wengi wanaendelea kujiuliza ni hili: je, kweli Billnass ameamua kutokufanya tena kolabu na Nandy au ni sehemu ya kampeni maalum ya kutangaza wimbo wa Halo ambao unatarajiwa kutoka rasmi kesho tarehe 26 Juni 2026? Kwa kuzingatia historia ya mafanikio ya nyimbo walizowahi kufanya pamoja, ni vigumu kwa baadhi ya mashabiki kuamini kwamba ushirikiano huo unaweza kuisha ghafla. Wengi wanaamini kuwa hata kama Halo itakuwa kolabo yao ya mwisho kwa sasa, bado kuna uwezekano wa kuona wawili hao wakishirikiana tena siku zijazo kutokana na mahitaji ya mashabiki na nguvu ya chapa yao kama wanandoa wa muziki. Kwa sasa macho na masikio ya mashabiki wengi yameelekezwa kwenye tarehe 26 Juni 26, siku ambayo wimbo huo wa Halo utatarajiwa kuachiwa rasmi. Je, wimbo huo utaweza kufikia matarajio makubwa yaliyowekwa na Billnass? Je, kweli utakuwa kolabo yao ya mwisho? Au yote hayo ni mbinu ya kuwafanya mashabiki wasubiri kwa hamu zaidi kuachiwa kwa kazi hiyo? Tuambie maoni yako kwenye komenti. Je, unaamini kauli ya Billnass kwamba hatofanya tena kolabo na Nandy baada ya Halo? Au unaona ni kiki tu ya kuandaa mashabiki kuelekea uzinduzi wa wimbo wao mpya ambao ni kesho hapo tarehe 26 Juni 26? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuwasha alama ya kengele ili usikose habari nyingine za motomoto kutoka Yode Media. Mimi ni John Mabanzo na hii ni Yode Media. Asante sana kwa kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho, na mimi sina la ziada. Tukutane wakati mwingine. Nakupenda sana. See you then.